Naamini kila mtu aliandaa futari yake nyumbani kwake, lakini kwa sababu ya kuheshimiana na kuthaminiana mmekubali kuja leo kula futari ya usumbufu, lakini kwa sababu ya wito huu mmeniitika. Nawashukuru sana. Niwaombe kama kuna changamoto yote ilitokea tuione ni ya kawaida, lakini hatukudhamiria. Dhamira yetu kubwa ni kufanya jambo liwe zuri ili kila mmoja afurahi na arudi na furaha. Maneno yamesemwa juu ya Ramadhani, mimi sitaki kuyarudia kwa sababu yameelezwa na mashehe, lakini mimi niseme tu kwamba ushirikiano huu mnaonionyesha leo mnazidi kunipa nguvu, kama uhai upo, kuendelea kuandaa mambo haya kila Ramadhani inshallah, kwa uwezo wake tutakaoifikia, tutaendelea kudumisha jambo hili. Niseme tu kwamba sisi wote ni wamoja, suala hili hatubaguani kwa ajili yoyote ile, na bahati mbaya hatufanyi jambo hili kwa dhana za kisiasa, tunafanya jambo hili kwa ajili ya kufuturisha. Tunaomba fadhila za Mwenyezi Mungu na hatuombi kitu kingine chochote kwa ajili ya kujionyesha. Kwa hivyo niwaombe sana ndugu zangu kwamba Mwenyezi Mungu atulipe na atujalie tutakapoondoka hapa tuondoke kwa salama kama tulivyokuja, na inshallah tutapeana ushirikiano kwa mambo mengine yote yatakayotokea, na mimi nitakuwa tayari kuwaitika pale mtakaponialika.
Ndugu zangu, kwa niaba ya jopo la mashehe ambao wamehudhuria katika mwaliko huu mtukufu wa iftar kwa Sheikh ASAA Simba, mzee wetu, kiongozi wetu, kwanza kabisa tunashukuru kwa mwaliko wake na tunamuombea kila la kheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe khaira aljaza kwa hili alilofanya, na inshallah Mwenyezi Mungu amuongezee katika mizani ya mema yake na muingize peponi inshallah pamoja nasi.
Mimi kwa niaba ya waalikwa tunakushukuru sana ndugu ASAA Simba, lakini tunaamini sio wewe peke yako, ni wewe na familia yako na watu wako wa karibu waliokushauri jambo hili. Tunatambua unayo kazi kubwa ya kufanya, unao watu wengi wa kuwaalika, lakini umeona umuhimu kutualika sisi tumehudhuria hapa. Tunakushukuru sana, sio kazi ndogo sana. Jambo la pili, nimepata kumsikia mwanafalsafa mmoja anasema katika maisha ya dunia yalivyo, ukimaliza nukta mbili za ziaria mambo yaliyopita hayawezi kurudi tena kwenye maisha yako. Kwa hiyo muda ambao tumekaa hapa tukasubiri kwa ajili ya iftari ya ASAA Simba, maana yake kwenye maisha yetu hautorudi tena mpaka tunakwenda kaburini. Ni thamani iliyoje kwa ndugu ASAA Simba kumpa muda wetu wa kifurushi cha kuishi duniani. Sisi tumethamini mchango wako, tumethamini umuhimu wa kualikwa, lakini pia tunatambua ASAA Simba ni katika watu wachache kwenye kata hii ya Vingunguti. Unaweza ukaalikwa kwake ukala, usipigwe picha na kesho usitangazwe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akupe moyo mkubwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir ma sha Allah la yasrifu al-khayra illa Allah. Bismillahir ma sha Allah la yasrifu as-su'a illa Allah. Bismillahir ma sha Allah ma kana min ni'matin famin Allah.